Matata. Matata.
Wewe.
Angalini lakini tazama watoto wanavyoonewa.
Tembea wewe. Hebu jiachie hapo.
Utalipia.
Tembea wewe. Kaza hapo. Tembea vipi? Tembea wewe. Kaza. Jikaze wewe. Tembea. Wewe.
Tushachoka sisi.
Utalipia. Utalipia kufanya.
Tembea. Tembea hapo wewe.
Angalini lakini tazama watoto wanavyoonewa.
Tembea wewe. Hebu jiachie hapo.
Utalipia.
Tembea wewe. Kaza hapo. Tembea vipi? Tembea wewe. Kaza. Jikaze wewe. Tembea. Wewe. Kaza hapo. Tembea vipi? Tembea wewe. Kaza. Yaani leo mnatembea yaani mpaka tunafika asubuhi. Haya, tembea. Tembea. Sasa wewe. Acha ulaini. Tembea. Wewe sasa. Tembeeni nyinyi. Sasa. Wewe. Wewe. Tembea. Tembea wewe. Kaza. Jikaze wewe. Tembea. Wewe. Unalia nini? Kaza wewe. Haya, tembea wote, songa mbele. Songa mbele. Tembea. Kaza wewe. Wewe. Kaza. Tembea. Kaza. Tembea wewe. Kaza. Tembea wewe. Ah! Ah!
Nguruma, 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 nguruma. Nguruma, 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 nguruma.
Kijiji cha Ng'urumo ni kijiji kilicho karibu na msitu wa Mozu. Kwa kipindi hiki, kijiji hicho kinapitia mateso makali sana, lakini mateso hayo yamefichwa katika siri ya mtungi. Ni mtungi ambao umebeba siri nyingi za kijiji hicho cha Ng'urumo. Lakini pia hili ndilo kaburi ambako Machata alimzika mdogo wake kipenzi. Hivyo kutokana na ile roho ya kisasi juu ya mdogo wake, na ndio maana anasababisha mateso makali kwa wanakijiji wa Ng'urumo.
Wanakijiji wa Ng'urumo, nimewaita hapa kwa uchungu mkubwa sana. Mambo ambayo yanatokea hapa kwenye kijiji ni makubwa sana. Wanakijiji wote hapa tunateseka, na ninafikiri Kila mmoja anajua sababu ni kwa nini. Toka kipindi cha nyuma ambapo ule mtungi ulipopotea,
Ina maana ule mtungi umepotea. Ule mtungi
mpaka leo hii kuna mtu katika hiki kijiji anaijua hiyo siri ya mtungi.
Ni nani huyo? Nataka kujua.
Tunataka tumjue huyo mtu anaojua mtungi.
Tusikilizane wana Ngurumo. Nafikiri haina haja ya kueleza, lakini tutahakikisha siri ya mtungi inapatikana. Nitamuuliza kiongozi ambaye anajua siri nyingi za hii misitu, atatuelekeza ni wapi ambako huo mtungi umevunjwa na kuhifadhiwa. Najua safari hiyo itanichukua muda mrefu sana, lakini nataka niwaahidi wana Ngurumo, nitapambana mpaka pale amani ya kijiji chetu itakapopatikana. Wanangurumo oye! Wanangurumo oye! Asanteni kwa kukusanyika. Nitapambana, nitafanya kila liwezekanalo, pamoja na mizimu yetu itahusika katika hili mpaka pale siri ya mtungi itakapowekwa wazi. Asanteni sana, tutaonana katika kipindi kitakachofuata. Mimi nitafanya safari hiyo kesho asubuhi. Nafikiri tumeelewana wanakijiji.
Ndio.
Ngurumo hoye! Ngurumo hoye! Niwatakieni kila la heri.
Asante sana.
Unajua mimi kaka, hichi kitu akiniingia akilini kabisa. Ukimtazama Muhina yule kwa umbile lake, muonekano wake, anaweza kutupambania kabisa swala likaisha hapa kijijini. Wewe unaona linaingia akilini kabisa?
Hapana, unajua nini? Kuna miili mjomba ya kutusumbua. Yaani kuna mwili ambao ukisema unafanya kitu unafanya kitu, sio kwa mwili ule. Oya, Muhina anatupanga. Alafu dakika za mwisho ikaonekana sisi kama wote hatuna akili. Alafu kuna vitu vingine ndugu yangu tunapotezeana muda tu. Wewe mbavu unavyoiona ile mbavu anaweza kaimudu ile Muhina. Au Muhina anatuchukuliaje sisi leo? Hatu lazima boya au sio? Wewe atuchukulie dakika za mwisho wewe mwili alionao yeye. Alafu mtu anaenda kukutana naye.
Kaka, sisimizi kumuua tembo zile story.
Oya, ngoja inyeshe tuone maana kuvuja. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Alafu kaka, umeiona ile sura iliyopita wakati tunaendelea na kikao pale?
Yeah, sure.
Ile sura ya kawaida kabisa ile. Sura jiwe, sura ngumu. Hatutaweza kabisa kupigana na sura ile. Mtu mwamba jabali kakatika.
Sasa mimi namshangaa pale Muhina.
Nadhani muda mrefu sana hatujaonana, ila haya nafanya kwa sababu ya kisasi. Nadhani unajua kabisa, ila siri ya mtungi ninaijua.
We mwenyewe unaelewa. Hivyo hili lipo chini yangu, nadhani umenielewa. Labda nikukumbushe kidogo.
Kwa hili wanakijiji wana Ngurumo lazima mtalilipia tu.
Mimi nimechoka.
Nafikiri tumetembea umbali mrefu sana. Hivi una hakika hili ndo eneo ambalo tumeelekezwa?
Ndio hili. Sala yule pale.
Sara, kwa nini uko katika maeneo haya?
Nilikuwa nawasubiri kwa maana nilikuwa natarajia ujio wenu.
Ina maana ulijua kwamba tunakuja hapa?
Ndiyo, na ndio maana nikawasubiri.
Bila shaka nafikiri utajua ni kipi ambacho kimetuleta hapa.
Ndiyo.
Mara ya mwisho tulikaa kama wanakijiji pale.
Ndiyo.
Kijiji chetu cha Ngurumo kinapokea mateso makubwa sana kutoka kwa Machata.
Na ndio maana mmenikuta mahali hapa.
Swala letu lililotuleta hapa ni moja. Tumeelekezwa kwamba tukifika katika eneo hili tutakutana na huo mtungi.
Ndiyo.
Unafahamu ni wapi unakopatikana?
Ndiyo, nifuate.
Mdogo wangu.
Kaka.
Kuwa makini.
Sawa.
Twende.